TZ Fedder na leo hii tuko mtaa wa Longo A Moshi mkoani Kilimanjaro, na tumekuja kutembelea eneo hili basi baada ya kupata taarifa kwamba kuna mtoto ameonekana akiwa hai tena, na hii ni baada ya kufariki mwaka jana mwezi wa 12 na kuzikwa vizuri kabisa, lakini leo hii inasadikika mtoto yule ameweza kurudishwa ama ameweza kurudi au ameweza kufufuka, na ndio maana tumekuja eneo hili kupiga story na wahusika wa mtaa huu kuweza kupata undani kwa kile kilichojiri. Haya, mama, mtu ambaye tukio limetokea tokeaje yani?
Hilo tukio lilipotokea, yule mtoto alipoanza kuumwa ndo akaanza kumpeleka hospitalini. Kumpeleka hospitalini akatibiwa mawenzi, akatibiwa akapona. Alipopona akarushwa nyumbani, tukawa tunakaa naye pale, mtoto akawa anaenda kanisani kama kawaida, akarudi tena akaanzwa tena. Alipoanza tena ndo karudi nikamnyanyua nikampeleka hapo kanisani. Nilipopeleka pale kanisani akawa amehudumiwa pale pale kanisani. Ikarudi ndo ikachange kabisa hali yake yana ni. Akarudi ndo akanyanyua na sister, akarudi akamshusha.
Na kipindi hicho alikuwa anaumwa na nini mtoto?
Ni homa inaanza kwenye masikio. Ikishaanza kwenye masikio ndo anatamka mwili mzima utana moto. Jinsi nimekaa hapo unaungua. Basi akarudi akapelekwa. Sister akawa na chukua vitambaa na mganda ganda na mganda ganda. Unamganda sasa yaani ukimshika nakuta moto ni ule ule. Mpaka mdomo wako umepasuka pasuka kabisa. Haya, wakarudi ndo wakamnyanyua wakampeleka wapi? Mawenzi. Walipompeleka Mawenzi wakarudi wakamkataa. Akasema mtoto alikuwa amelala hapa. Alipopata nafuu ndo mama yake ndo tukampa ruhusa akaondoka. Alipoondoka sasa mtoto tukimpima hamna ugonjwa wowote. Haya, akarudi ndo wakamnyanyua pale wakampeleka wapi? KCMC. KCMC alipofika akapokelewa pale, alipopokelewa ndo akawekewa mashine ya kupumua. Alipowekewa mashine ya kupumua ndo babake ndo akaja, akarudi akamwangalia mtoto.
Ambapo KCMC walisema anaumwa na nini mtoto?
KCMC hajasema kwamba anaumwa na nini, walimpima tu, alipomaliza kumpima akampeleka wapi? Kwenye hizo ya kupumua. Basi akawa amelala pale. Yesu ile saa 2 ile babu alipokuja hapa na mtoto ndo akafariki.
Babu alikuja na baba.
Babu alikuja mwenyewe ndo akakaa pale. Alipokaa pale ndo nikawa balozi amekuja pale akamhoji hoji pale. Akaambia mimi kuchukua mtoto wangu, mimi nachukua mtoto wa kike na mke wangu yuko hapa anachukua mtoto wa kike. Basi ndo mimi nikaendelea na shughuli zangu, sikuhangaika hata kufanya nini, nikaendelea na shughuli zangu, kachuja maziwa yangu nikamaliza. Huyo mtoto wangu alipotoka kazini nikamwambia dadako amelazwa pale hospitalini, mpelekea maziwa. Ndio akampelekea maziwa. Kaachana yule babu pale. Nikakaa kaa, akaniambia sasa kilipo sasa tumfukuze babu ili aondoke. Ikawa mwanachuo ndo amepita hapa, tukamuomba, tukamwambia sasa fanya nini, patrol ipo. Ili nini yule babu ili aondoke pale aende. Babu akasingana manguo yake kabisa, ile kaka anamwambia tende babu, tende babu, utaje kupigwa hapa. Babu alichechemea kabisa. Lakini alipofika barabarani hapo ya lami, yeye anasema kama mtu hana miguu, hapo kimbia. Tukarudi tukaja msimama barabara tunamchungulia babu aishafika kule mbele kule, ameondoka.
Sasa hiyo mtoto ashafariki.
Sasa hiyo mtoto alikuwa hajafariki wakati babu alipoingia hapo. Yaani saa 2 ile babu alipoingia na saa 2 ndo mtoto akafariki.
Baada ya mtoto kufariki ikawaje?
Tukarudi tukaja kufanya maandalizi hapa nyumbani. Nikarudi kakaangu akaniambia mtoto asiende kuzikwa masipa na nini, hapandishwa ndio kazikwa pale nyumbani. Mimi janisa ikipandishwa hapa, ya ndoa haipo kabisa, kama mtoto wangu ameshakufa. Hamna. Mama yake anakuambia mama, namuona mtoto wangu kabisa anatembea hivi, amevaa nguo nyekundu, amevaa nguo nyekundu anatembea. Nikamwambia achana na huko, muombe tu. Anaambia hapana mama, mtoto wangu bado yupo yule pale nje. Ananiita eti, ananiita. Watu wakawa namkamata hapo, naambia hayupo, muombe. No, mtoto alilia kutwa mzima, analia tu.
Baada ya kuzika ikawaje?
Tukamaliza kuzika, tumemaliza kuzika, ndio ngaja ukikaa unasikia sauti ya mtoto kunje. Analia kabisa.
Usiku mchana.
Usiku unalala, anasikia sauti anavulia. Unatoka nje unaangalia, hamna kitu. Unarudi ndani. Ukisharudi ndani unakuta mwili wasizimuka. Nikasema kwa nini? Mapanya sasa ndio ndani yanasumbua ile mbaya. Huyu mtoto alipomaliza kufariki na mapanya tukayaua yote. Mapanya 6. Sasa tukakaa hivyo. Huyo baba ndo akawa huyo ameletwa na mtu mwingine kutoka huko kwa huko Tanga. Akawa anahudumia watu wengine kule. Sasa
Yaani baba yupi hapo unamzungumzia?
huyu amekuja kunikufufua huyo mtoto.
Huyo mtaalamu.
Akawa sasa ameletwa na mtu mwingine akawa ndo anatibu watu kule. Mama mmoja akaniambia huyu baba, imalizia matatizo yako, labda nini ataweza kukuokoa. Akarudi nikamwambia siku akija hapo uniambie. Hiyo siku alipokuja ndo akarudi akanipigia simu. Nikamwambia nini? Akaniambia njoo hapo. Nikaenda. Nilipoenda nikamkuta ni yeye. Alafu nikarudi nikamleta mpaka nyumbani.
Kabla ya kuongea na huyu mtaalamu, kwani nyinyi mlihisi nini mpaka mkaona kuna haja ya kumtafuta mtaalamu hapa?
Mimi nihisi kwa maana wakati unalala usiku unakuwa na unasumbuka kama nasikia sauti ya mtoto anavyolia. Nikasema basi mtoto bado hajafa bado nini? Utakuta amechukuliwa na yule mbabu. Basi ndo nini? Nikarudi ndo kamwita mtaalamu ndo akaja kumwangalia. Alipokuja kumwangalia akaniambia mama bado mtoto yupo ndani yuko porini anateseka. Nikamwambia sasa nitafanyaje ili niweze kumpata? Akaniambia hamna shida mtoto ataweza kumpata. Vile nimeshatoa matakataka yako hapo, inabidi sasa nini? Utafute hela nini tuende kwa baba. Lakini nataka sasa uchukue udongo pale kaburini ili tuende nao. Tukachukua picha yake, tukachukua na udongo, tukaenda mpaka Tanga. Tulipofika Tanga tukarudi tukampa ile baba ile picha. Baba alipoangalia hivi picha akaniambia bado mtoto yupo. Nikamwambia sasa baba utafanyaje? Akaambia wewe tulia. Tukakaa pale ndani. Muda ulipofika ndo akarudi akaenda kutengeneza vitu vyao. Tukaingia pale ndani tukamwaga unga, mwaga unga, mwaga unga. Akarudi akaambia ruka mara nne, ngaruka mara nne. Huyu akaambia ruka mara nne, akaruka mara nne.
Nani huyo?
Mtoto wangu.
Huyu ambaye ndo mama wa mtoto.
Ndio tulienda naye. Haya, tulipomaliza kwenda naye, tulipomaliza kufanya hivyo, akarudi ndo nini, babu akamwambia tukae hapo nje. Tukakaa pale nje. Wakawa sasa wanafanya vitu vyao kule ndani, wanafanya vitu vyao. Tumekaa kidogo, nasikia mapaka saa mingi yanazunguka sasa ile nyumba ile babu. Babu akanyanyuka papo, akachukua na unga wake na bakuli akaanza kumaga sasa. Maga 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 maga.
Wakati huo ni muda gani?
Ni usiku kabisa, karibu muda saa 3 hivi. Mapaka sasa ndo anaingia sana, piga kelele anapiga kelele. Wakaanza kumaga unga maga unga maga unga. Ile mapaka yakaondoka. Yalipoondoka sasa, ule babu kumbe watoto wameshajua, wameingia ndani shapu kwa maana mtoto alikuwa ameshakuja. Wakaingia ndani, mmoja amebeba wembe, mwingine amebeba wembe. Wakakata kucha na mwingine akanyoa zile nywele.
Yaani watoto gani wakaingia?
Watoto huyo babu wakamtoa nywele, wako mapacha wawili.
Yaani nataka kujua baada ya mapaka kuanza kulia huyo mtoto wako alitokea tokeaje?
Alitokea pale pale tulipomaga ile unga.
Kivipi yani?
Hata siku sasa kivyo sasa naweza kuelewa, yeye ndio anaweza kumueleza akuambie mtoto alitoka tokaje.
Yaani kwa wewe ulivyoona alitokea tokeaje yani?
Mimi pale tulipomanga ile unga, ni hapo hapo tulija kumkuta amekaa.
Baada ya kumwaga unga mliondoka ile eneo?
Hatukotoa tulikaa pale nje. Tulikuwa tumekaa pale nje.
Nje ina maana sio eneo ambalo mlimwaga unga.
Kule nje hujamaga unga. Mali alimaga unga ni pale pale tu. Alipozungusha ile bakuli akaika ile bakuli. Na ile bakuli pale pale nikaja kuta mtoto amekaa hapo.
Kwa baada ya kumwaga unga mliondoka mkaenda nje.
Tulienda nje tukaenda kukaa pale nje. Maana baba alisema fungie mlango, akafunga ile mlango. Tukarudi tukakaa pale nje wote. Tuko pale nje. Babu alipoanza kusikia mapaka analia, ndo akarudi ndo nini? Akaanza kuchukua unga pale ndani, akaanza kupiga ile mapaka sasa kufukuza na unga. Kufukuza na unga ndo watoto sasa kaingia ndani wawili. Mmoja amebeba wembe, mwingine amebeba wembe. Mmoja anakata kucha, mwingine ananyoa nywele. Walipomaliza sasa ndo kanini wakamfunga zile nguo zao nyeusi na nyingine nyekundu. Ndio sasa akamwambia ingia angalia mtoto wenu. Tulipoingia tukamsati mtoto wetu vizuri kabisa na ile alama alikuwa nayo hapa tukamkuta ndo huyu, ndo huyu. Tukamwambia mtoto huyu ni mtoto wetu.
Wakati mtoto alikuwa anaongea.
Alikuwa ongea ulimi ulikuwa mkubwa ameshakuwa mrefu na kutea chini.
Afu ikawaje sasa?
Asi baba akasema hamna shamsi kuta mmeshamshika. Tukarudi tukatoka nje. Tulipotoka nje tukamwambia sababu atakuwaje sasa ulimi uweze kurudi. Akaambia sio tatizo lako, ni tatizo langu. Shida yako utapata mtoto wako yuko mzima. Ndio tukatoka nje. Tulipotoka nje mimi sikaanza tena kurudi na safari ya pili. Nikakaa pale nje. Tulipokaa pale nje na hata usingizi ulikuja. Tulikaa hivi mpaka asubuhi. Hamna cha kulala. Basi imekucha tunaambia babu, nabii niende nyumbani. Babu kaniambia lazima uende nyumbani kwa lini mtoto nampa siku hizi 7 najua kuta mtoto wako mzima kabisa. Ndio tukapakia gari tukaja nyumbani.
Wakati huo mtoto amemwacha kwa babu, kwa huyo mtaalamu.
Alibaki kwa babu yeye. Babu akawa ndo anapigana naye mpaka mtoto akapona. Alipopona ndo akampigia mtoto wake huku simu akamwambia njoo chukua mtoto. Akaambia tutakuja kumchukua, ndo wakaenda juzi ndo akaenda kumchukua mtoto.
Haya, tumemsikia bibi wa mjukuu aliyefufuliwa akizungumza, na kwa maelezo yake mwenyewe amesema kwamba mtoto kwa muda huu yupo kwa mtaalamu akaendelea na matibabu. Na sisi tunatoka eneo hili hapa nyumbani kwa mtoto, tunaelekea alipo mtoto na pamoja na kuonana na mtaalamu ili tuweze kuzungumza naye pamoja na kumuona mtoto pamoja na kuongea pia na mtaalamu tujue nini kimefanyika mpaka mtoto kuweza kufufuka. Baada ya safari ya dakika kama 15 hivi tumefika eneo ambalo Linasadikika huyo mtoto ndio yupo pamoja na mamake pamoja na mtaalamu. Sisi tusogee eneo hili tuone kama tutafanikiwa kumuona mtoto anayedaiwa kufufuka ama mama ama mtaalamu pia kama tutamuona. Hapa tuko moja kwa moja na mama wa mtoto ambaye inasadikika kwamba mtoto wake ndio alikuwa amekufa toka mwaka jana mwezi wa 12 na hatimaye wameweza kumpata kwa kumfufua, na tunazungumza naye hapa. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Mary.
Mary, hebu tuambie kwa kifupi kabisa nini kimetokea?
Mtoto alifariki. Alifariki toka nani nilikuwa napata mkaka alisaidia akamvuta.
Amefariki lini?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Ndio.
Na imekuwaje kuwaje akafufuka sasa?
Alivutwa.
Alivutwa na nani?
Mkaka unanidota.
Alimvuta vuta vipi yani?
Nasikia tu Yesu alikuwa kwenye chumba.
Chumba gani?
Sijui ni chumba gani mimi.
Yaani yeye ilikuwaje kwaje mpaka mkamtafuta mtaalamu kwenda kumwambia kwamba kuna mtoto amefariki?
Kuna mama mmoja aliongea na mama. Aliongea na mama akamwambia nilikuwa na shida na mtoto wangu alikuwa amefariki. Ndo hapo yule mama akampigia simu, alipompigia simu ndo akamwona, ndo mama akaongea na mkaka. Ndo akamvuta.
Kwani je, ni kipi haswa kiliwasibu mpaka mkasema baada ya mtoto kufariki tumtafute mtaalamu? Mliona kitu gani?
Ni mama kuongea na mama zake, sijui kwa amepanga nini.
Kwani kifo cha mtoto kilikuwaje?
Yaani masikio kwa yanawaka moto usiku. Sasa alipelekwa hospitalini hapo juu hapo machuo hapo, akapelekwa akapima na ugonjwa wote. Tukamshia mawenzi, akaambia na ugonjwa wote. KCMC ndo tukampeleka. KCMC imepeleka tukakaa nusu saa, tumekaa tu nusu saa. Yaani mtoto alikuwa na nani? Alikuwa hata afungue macho angalii kabisa. Sasa kumpa maziwa babake anampana mdomo, anampa maziwa, anamshika na hapa anamsugua, ndo anakunywa maziwa.
Ya usiku ni ya kweli haya?
Ni kweli lakini mimi sikumuona huyo paka. Asima kama alisema sio alikuwa mbele yangu. Mimi sikumuona paka na macho.
Ila yeye alikuwa anamuona. Na kuhusu sauti za mtoto kulia,
Alikuwa analia kweli.
wakati tunaenda Tanga ulienda na bibi, nini kilifanyika kule Tanga mpaka mtoto kutokea baada ya kufika kwa mtaalamu?
Ndio. Yaani mtoto alivuta usiku.
Alivutwaje?
Alivuta usiku ni saa mbili mbili. Ndio.
Yaani unaposema kuvuta unakuwa unamaanisha nini? Yaani nataka tuambie kwa ufupi tu, baada ya kufika kwa mtaalamu ni kitu gani kilifanyika?
Mimi nilimuona tu alikuwa uchi amevaa kitambaa chake amefunga shingoni hivi. Kitambaa cheupe ndo akamchukua akamkamata akaongeza kuna ndo akampa dawa. Ndio.
Na baada ya mtoto akatokea, mtaalamu akasemaje baada ya mtoto kutokea?
Ndio.
Alisema alikuwa wapi?
Amia kuniambia.
Sasa kama mama kuuliza mtoto alikuwa wapi?
Nataka nije kumuuliza. Nije kumuuliza.
Hujamuuliza.
Hapana.
Na baada ya hapo mkamwacha Tanga ama mkaja naye Moshi?
Tukamwacha Tanga tukaenda kumchukua kesho jana Jumapili tumeenda kumchukua mtoto ndo tukaja Jumatatu.
Ni kwa nini baada ya kutokea mlimwacha Tanga?
Alikuwa bado hajapata fahamu. Ndio.
Alikuwaje?
Alikuwa anaogopesha.
Kwani muonekano wake ulikuwaje baada ya mtoto kuonekana?
Ulimi mkubwa mrefu na kucha makubwa na nywele ndefu. Ndio.
Kwa baada ya hapo mtaalamu akamwambia baada ya muda mrudi.
Ndio.
Mlivyorudi ilikuwaje baada ya kupiga simu mkachukua mtoto na mlimkuta kwenye hali gani?
Tulimkuta kwenye hali nzuri, anakula chakula.
Sasa ulijua kwamba huyu ni mwanao?
Ambapo sijui bado hajapata ufahamu. Ndio.
Na baada ya kufufuka kaburi lake mmelitembelea?
Hapana.
Kwa nini?
Ndio kwa nataka waende huko juu.
Waende kwa nini?
Nasikia Alhamisi wanapanda huko juu.
Wewe mtoto wako baada ya kumuona umeongea naye kuna chochote ulichohisi labda cha tofauti na alivyokuwa zamani?
Hapana.
Wanasema mtoto alikuwa hazungumzi ila alipofufuka amezungumza. Hii ina ukweli gani?
Ni kweli kwa ongei.
Kwa muda wa miaka mingapi alikuwa haongei?
Alivyozaliwa tu mtoto kwa ongei.
Na mpaka anafariki alikuwa na miaka mingapi?
Sasa hivi
Mpaka anafariki alikuwa na miaka mingapi?
ana mwaka.
Yaani toka amezaliwa mpaka anafariki alikuwa na miaka mingapi?
Kwa hajui kuongea au
Alikuwa na miaka mingapi?
hapa sasa hivi ana miaka 6.
Ana miaka 6.
Ndio.